Bwana mzee wangu, hapo ndo unapasha ama unafanya nini?
Hapa akupasa ni jambo la kawaida yeah.
Eh. Ah, Okay. Hapo ndo unafanya nini sasa? Unapiga tizi kuelekea katika mchezo wa leo au?
Yaani hii ni furaha iliyo ndani katika imani ya mchezo wa leo kwamba nitatoka na ushindi. Yeah.
Kitu gani hasa ambacho kinakuaminisha ile hali mnakwenda kucheza na timu ambayo hamna rekodi nzuri nayo?
Ile ambayo hatuna rekodi nzuri nayo ndio leo tutachukua rekodi zaidi ya kuliko yaliyopita. Yeah.
Umejipanga leo.
Nimejipanga leo. Yeah.
Pengine nataka kusikia kutoka kwako. Kuelekea katika mchezo huu wa leo, kitu gani hasa ambacho wewe kinakupa nguvu kuamini leo Al Hilal hatoki?
Leo ila Hilali hatoki.
Eh, ndio.
Yeah. Leo hatoki.
Wanakufahamu kama mzee nani?
Wananifahamu kama mzee Julius Sonji Masumu Nyambona,
Kutokea wapi?
mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, kabila Mjita. Yeah.
Mechi ya mwisho ya Al Hilal na Young Africans hapa ambapo mlitoa sare, nataka kusikia kutoka kwako, ulishuhudia mchezo ule ama?
Yaliyokwisha pita nyuma tunaganga yaliyo mbele zaidi, maana tukiganga ya nyuma yanaleta hofu na wasiwasi.
Ya mbele. Okay.
Kama ni kijeshi utakuwa usongi mbele zaidi. Kwa hiyo sasa sisi tunakwenda na yale yaliyoko mbele yetu, sio kurudisha mguu nyuma, bali
Kwenda mbele.
kwenda mbele.
Sasa mna kocha mpya na watu wanasema huenda hilo likawapa tabu leo.
Pasipo kocha
Umemsikia kwanza kocha mpya wa Yanga?
nimemsikia leo, nakuja kumshuhudia, sijamweka akilini kwa sababu baada ya maumivu haya nilikuwa niko kwenye matibabu,
Anaitwa nani? Ulikuwa huko?
kwenye matibabu.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante bwana.